Hili suala kila mwaka nitaulizwa, pesa za riba tuzifanyie nini? Yafaa kulipia insurance? Maana insurance yenyewe kitu chenyewe ni kitu ambacho kisharia hakifai. Sharia ya Kiislamu haifai mtu kulipa insurance. Lakini je, unene mimi bwana nimeshika sunna sana silipii insurance, hutotembea na gari? Kama hulipii insurance utalipa si 50 kila road block, sijui utalipa ngapi. Manake Kenya hakuna kosa kubwa kama gari kutembea bila ya. Kosa la pili ni wewe uendeshe gari huna leseni. Hiyo ndo kosa kubwa sana. Sasa unene askari akikuuliza wapi insurance, Mtume amekataza, utajipanga baba. Sasa hatukati insurance kwa kuwa twapenda insurance, ni ile illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Tumekosa option. Sasa je, nafaa hii insurance kulipia kwa riba? La, hufai. Kwa sababu gani hufai? Kwa sababu pesa za riba hufai wewe kunufaika nazo. Haifai Muislamu kunufaika na pesa za riba. Narudia, haifai Muislamu kunufaika na pesa zangu hanufaika nazo. Angalie sasa nitazifanyia nini? Hewa, unajua haramu kuna aina mbili katika pesa. Kuna haramu, zile pesa ni zako lakini umezipata kwa njia ya haramu. Kuna na pesa haziwezi kuwa zako na umezipatia kwa njia ya haramu. Mathalan, mtu ameuza pombe, mezanya pombe, mezanya bangi, mezanya mukhadarati hizi, yeye amenunua, amekwenda kanunua na yeye akauza. Kwa hiyo amemwibia mtu huyu? Nyi muko hela, nisikizeni hili suala vizuri. Yeye amekwenda kununua bangi mezanya, menunua mtu mwenyewe na shamba lake la bangi, memeza mezanya, menunua kazanya, mejepa huyu, memjepea mtu, lakini biashara aliyoifanya ya nini? Kwa hiyo tutamwambia hizi pesa ni za haramu, hizi pesa alopata za haramu. Sasa toa rasmali ile faida ulioipata kwa sababu umeipatia haramu, pesa zenyewe tu ni za haramu, lakini wewe hukumdhulumu mtu, umemdhulumu mtu. Sasa kuna pesa asli na pesa zenyewe umedhulumu na watu. Pesa ni hayo wewe, apitao lazima akubagia 50. Pesa za jumuiya kama wafanyavyo viongozi wa kwetu, unaenda mali ya umma hiyo, umepewa pesa za CDF. Haya, kibanda cha kujengwa kwa 5,000 umeandika 50,000. Hii pesa ya haramu, huna ndia ya kuitahirisha kabisa, ni lazima utafute ndia ya kuiregesha kwa umma. Hii ni pesa, ni lazima utafute ndia ya kuiregesha kwa umma. Umekwenda umeijepea benki, ile benki ilikuwa kuna watu wametukua wameweka pesa, ni mali ya umma, huna ndia zile pesa kuzitahirisha, lazima uziregeshe. Wallahi ukajengea misikiti 100 utakwenda kula mbati siku ya Kiyama. No way. Ewa, ni pesa mimi nimekukopesha wewe mkopo wa riba, wataka milioni 100 nimekupa, lakini nikakwambia ukinilipa utanilipa milioni 150. Nimekunyang'anya? Nimekunyang'anya? Mingine hawamu hao. Wewe umekuja kutukua mkopo kwangu, Haji Nasir, umetukua mkopo kwangu milioni 100. Basi watu wakasikia mkopo mmetoa milioni 100 wakanipiga ngeta bure hata shilingi 100. Umetukua milioni 100, nikakwambia ukiniregeshea utaniregeshea milioni 150. Na wewe kwa ile dili ambayo kwamba imesimama ukaona wewe utapata milioni 200, yeye akipata 50 na mimi nikipata 50 ni haba? Ha? Si haba. Ukakubali haya, ukaniregeshea mimi milioni 100 na ngapi?
Kwa hiyo pale kuna riba ambayo imepatikana ni milioni ngapi? Nimekuibia ha? Lakini ni riba ile. Hii inayo ndia ya kuweza kuitwahirisha. Ni haramu, lakini inaweza kuitwahirisha kwa sababu haikufungamana na mtu. Ni haramu ule muamala tulofanya, lakini sikukudhulumu na wewe hukunidhulumu, kwa sababu ni agreement tulikubaliana, na wewe ukaona natija yake utakaokupata ukanikubalia, au sio? Hii sasa riba hii milioni 50 naweza kulipia insurance, naweza kulipia power light. Kanena power light kazi yake hutupa nini? Moto. Manake si huita moto. Kama ulikuwa tupa moto ungehitika majumbani. Power light wewe uketizia kwenye AC imekupa moto imekupa baridi. Sasa kama sisi hapa Mafeni imetupa moto imetupa baridi? Baridi. Sasa ukanena power light kazi yao kazi ya moto, na hizi za motoni zote zifie motoni. Nakwambia la, haifai. Ulipie mai, haifai. Ulipie unataka kutoa title deed ukanena hawa kastamu kazi yao ni ushuru, na ushuru inna sahibal maksi finari, mwenye ushuru huyo ataingia motoni, mwenye kukusanya ushuru wate ni wape hizi senti za motoni, haifai. Sasa uzifanyie nini? Ewa, swala litakuja hapo. Ninazo pesa za riba. Tumefahamu hivi pesa vigawanyo nilivyovigawanya, pesa umetukulia watu, hii hakuna ndia ya kuitahirisha, lazima waregeshe wenyewe. Sawa? Pesa umefanyia biashara ya haramu, pesa umetukua riba, hizi ni pesa ni haramu ndia ulopatia, lakini si haramu kwa umempokonya. Hizi kuzitahirisha kwake waweza wewe, ufai kunufaika nazo, lakini iko ndia ya kuweza kuzitumilia uwe umezitahirisha zile pesa. Jambo lolote ambalo kwamba lahitajika la community waweza kufanya. Kama ni uko Mombasa, barabara hizi zitengeze, maanake barabara sasa yao kuna barabara hazipitiki, sie na gari shatiwe na kihori. Drainage zimeshafanya nini? Imeshazibika, tengeza, suluhisha. Mataa barabarani, tia mataa barabarani. Sehemu kwa hitajiwa mitaa kunahitajia visima, fukua, watu wanufaike. Na we huna thawabu katika hizo, lakini ni zile pesa kuweza kuzifanya nini? Kuzitwahirisha. Wewe hufai sasa huna ila hizo, mimi nikizitumia kwa community nitafukarika. Tumefahamu hapa. Ya kwanza tumefahamu namna ya kuzitahirisha zile pesa, utazitumia kwenye nini? Mambo ya nini? Usije ukamwambia mtu atakwenda kutibiwa India ukampa hizo pesa, utakwenda badala kwenda kumtibu India utakwenda kumzika India. Korofi senti kama hizo. Kwa hiyo ndio nikakwambia afadhali ufanyie mambo ya nini? Kwa sababu jamii haimuhusu mtu maalumu, usimpeleke mtu hija. Ehe, kuna msikiti watakavyo na vile vyoo vitajengwa nje ya msikiti, sawa. Kwanza haifai kujenga vyoo ndani ya msikiti, hiyo haifai kabisa. Madrasa yatakavyo, sawa, lakini nene tupe sisi walimu tutafanyia, haifai. Siwape maelimu wala maimamu wala sijui mayatima wala, Zile zitumike kwa community, asihusike mtu fulani. Waweza kwenda hospitali, manazuoni wengine watuambia waweza kwenda hospitali ukaulizia wagonjwa wasokuwa na uwezo wasijue, lakini kuwa ni wewe umeweza kuwanufaisha na nini na zile pesa. Bana, huyu amelazwa siku ngapi? Leo wiki ya tatu. Haya, mimi nalipa kwa wiki tatu. Huyu leo siku ya tatu, namlipia siku tatu. Kwa hiyo kisha tuma mtu apelekee kila mmoja risiti yake. Umenifahamu? Sasa ukitaka kuhakikisha, si lazima aweza kwenda tu bana. Kuna mtu alikuwa anataka kulipia wagonjwa, mimi nishalipiwa, kumbe ni wewe umemlipia. Umeona? Yeye ameona wewe amuulize, nitakuja. Ngoja nimalize, kisha wewe hapo hapo. Ngoja nimalize. Sasa hauliza, maana yake ushanitoa kwenye Yo masala ya kulipia na insurance nayo pia ni masala ndani yake kuna utata, kwa sababu sote tunazo hizo ankula hii NHIF, lakini kuna utata ndani yake, kwa sababu walipia service ambayo kwamba huna uhakika utaitumia au huto, na ukiitumia utatumia ile ulolipia au utatumia zaidi, na hii ni muamala fasida. Mimi siwezi kukupa, wewe utakubali nikupe shilingi 100 nikwambie nitakuyakula hotelini mwako, utakula nini? Ah, wetu kwa hiyo 100 naweza kula zaidi ya 100, naweza kula tini. Utakubali? Utakubali? Sasa muamala gani huu? Ah? La biashara si kwani NHIF ni nini? Hizi insurance ni nini hufanya? Ni misaada biashara? Insurance hufanya biashara ni msaada? Basi tumefahamu ha? Sasa lile nilikuwa nataka kuelezea limeruka. Ngoja huyo.